Na maji. Watu wengi sana shapoteza maisha hapa. Daraja liko mbali sana. Basi sasa alipomaliza tu kuongea tukasikia sasa kama sauti hivi ikawa inatuambia, kwa hiyo nyie hamuamini kama hapa kuna miujiza hapa? Tukakaa kimya. Basi ile sauti sasa ikaanza na mimi sasa, wewe mwenye shati nyekundu, wewe una matatizo. Kwanza wewe ulishatolewa kivuli na wachawi wewe makaburini. Yaani utakuwa na shida sana wewe. Yaani kama utatafuta mganga mzuri utapata matatizo sana. Kila utakapokuwa unaenda utakuwa unafukuzwa, una mikosi kwa kifupi. Alafu na nyewe wengine nyie ambao muamini, kati yenu nyie mmoja tu ndo atanusurika, nyie wote mtakufa. Ila huyu hapo mmoja alikuwa amevaa sweta nyeupe hivi. Akamwambia wewe mwenye sweta nyeupe tu ndo atanusurika. Yaani siku zijazo tu, muda sio mrefu mtakufa wote. Ila kitakachowaua mimi siwaambii. Ila mwenye sweta huyo nyeupe atapona, ila na huyo mwenye shati nyekundu naye atapona, ila nyewe wengine mtakufa. Walikuwa watatu.
Mhm.
Basi tukakimbia pale. Basi mmoja akawa anasemaje, kwa anaitwa John mdogo. Sasa kumbe sehemu ina miujiza. Mwingine akamwambia mimi nakwambia hii sehemu ina miujiza. Unamuona huyu hapa? Sasa huyu mke wa nani wa bosi wake alitokewaga na miujiza hapo, alikuwa anapenda kufua sana hiyo sehemu. Haya, kuna mama yetu mkubwa mmoja naye alishawahi kupigwa viboko sana hii sehemu, wanasema miaka ya nyuma. Kwa hiyo sio sehemu nzuri. Zamani hapo walikuwaga wanaabudu. Basi tukaendelea kuchunga, baadaye tukasahau. Sasa baada kama ya wiki moja wakanifuata hao watu vijana, tulikuwa wadogo wadogo. Yaani huyo John mdogo ndo alikuwa mkubwa, yeye alikuwa kama na miaka 14, lakini sisi wengine tulikuwa 12, ndio na miaka kama 9 hivi, ni mdogo. Basi wakanifuata jioni. Kulikuwa na sehemu bosi wangu pale alikuwa amezungusha wasa jioni ile ng'ombe unakatia katia migomba, basi wanakuwa wanatafuna hapo. Sasa nilikuwa nimewakatia migomba, sasa wanatafuna, nimekaa hapo nilikuwa nasoma kijarida fulani hivi. Akaja jamaa akaniambia, bwana kuna sherehe lakini ni mbali kidogo kutoka hapa. Kwa hiyo itabidi tuondoke mapema, ikiwezekana saa moja moja tuondoke, ili ikifika saa 3 tu tumeshafika kule. Kaambia poa, hamna shida. Basi jiandae. Nikamwambia mimi sasa nitajiandaa nini, nguo nao pia moja tu ikauka nikuvaa, hamna shida. Kwa hiyo tuondoke, basi twende kwetu. Tukaondoka tukaenda kwao. Yeye huyo ni mkubwa, yeye alikuwa yeye kwao ndio yuko peke yake. Kwa hiyo tulifika mama yao akapika tukala na vijana wengine tukawapitia tukaondoka. Kwa hiyo tuliondoka na kundi letu lilikuwa na watu wanne. Kwa hiyo tuliondoka watatu. Yule mwenye sweta jekundu jeupe yule yeye alikata kwamba hajisikii vizuri hata afika kule ni mbali. Kwa hiyo tukaondoka watatu na mimi wanne. Basi tukaanza safari. Kijiji kwa mbali sana. Tumetembea mpaka majira ya saa 4 ndio tukafika kwenye hicho kijiji kinaitwa Gibaroli. Basi tulifika pale tukakuta na disco limeshaanza limo ndani. Tukapewa togwa tukanywa. Huyo John alikuwa anafahamiana na kijana mmoja hapo, ilikuwa ni kwa shangazi yake, akamwambia kijana akatuletea chakula tukala. Basi tukaingia disco kucheza. Basi tumecheza mpaka kama saa 6 kamili hivi. Wakasema ibidi watu wote mtoke nje tuanze kukusanya kiingilio. Tukawa tumetoka nje. Basi tulivyotoka nje tumekaa nje hapo, watu wakaanza kulipa kiingilio, wanaingia mle ndani, wanalipa kiingilio, wanaingia mle ndani kucheza disco mpaka saa 7 hivi. Sasa huyo John akamfuata sana nani ambaye huyo binamu yake, akamwambia sasa binamu, tunapigwa na baridi hapo nje na tumetoka mbali, tufanye mpango tuingie. Akasema hamna shida, njoo. Akaenda akaongea na jamaa ambaye alikuwa anatoa hela, alikuwa ni mjomba, akamwambia hao hapa ni marafiki zangu, sasa hawana hela afu ni wadogo, waache tu waingie. Mko wangapi? Wanne. Hapana, wanne, labda muingie wangapi? Mwingie labda wawili tu, wawili mbaki nje. Akambembeleza akakubali. Basi tukawa tumeingia, basi tukaanza kucheza disco. Tumecheza, tumecheza, imefika kama saa 8 hivi. Kuna jamaa akasemaje, nataka fulani, simkumbuki nani yule jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, akamwambia nataka fulani na watu wake watoke nje, nimetoa shilingi 500.
Mm. Ubabe ubabe ule wa.
Ubabe ubabe ule.
Aha.
Basi akatoa 500. Yule jamaa wakatolewa nje kweli, wakaja mabouncer pale wakawatoa nje wale majamaa. Basi tukaanza kucheza sisi.
Lakini hiyo 500 yenyewe ni 500 ya Kenya hiyo.
500 ya Kenya kama 5,000 hivi kipindi kile huku.
Hamna. Kama ile 100 umesema ilikuwa 10,000. Sasa hii 500 inakuwaje 5,000?
1,000 ndio ilikuwa 10,000.
1,000 ndio ilikuwa 10,000. Hapo sawa. Pia katika hesabu hizo naona nakubaliana nazo. Ile ya mwanzo ilikuwa imezidi.
Kwa